Sasa leo mabwana, nisikilizeni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, siku ya Jumatatu ni siku rasmi Mtume sallallahu alaihi wasallam alishushiwa Suratul Alaq, na siku ya Jumatatu ni siku rasmi alizaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na siku ya Jumatatu ni siku rasmi alikufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na siku ya Jumatatu ni siku rasmi imeumbwa vitu vyenye baraka kama miti na kadhalika. Kwa hiyo Jumatatu pia ni siku rasmi. Jumatatu pia ni siku rasmi, mbingu inafunguliwa kwa ajili ya kupokelewa maombi ya wiki nzima. Mbingu inakuwa open. Kwa hiyo Jumatatu wanasema vijana usiichukulie poa. Kwa hiyo yaumul ahad, siku ya Jumapili ni siku ya kukesha kwa sababu magharibi yake ni Jumatatu. Na Jumatatu ni siku rasmi inayopendeza Muislamu kufunga saumu za sunna. Kwa hiyo sasa tuna mkesha huu wa dua. Kwanza kila mmoja anayesikia sauti hii ni wajibu. Wallahi, kama Ramadhani alituma majina yake, safari hii atume majina yake zaidi, kwa sababu dua hii itakuwa live kila kipengele. Faida utakazozipata katika dua hii, kusali pamoja na sisi, lakini utajifunza hatua kwa hatua namna ya uombaji. Jambo la mwanzo tutakalolifanya, tutalala. Kisha tukilala tutasimama tahajjud. Qiyamul layl ni ile tu baada ya Isha ukaunganisha mpaka asubuhi, lakini tahajjud kulala ukaamka, hii ndio ina fadhila zaidi. Kwa hiyo Jumatatu dua itakuwa kama ifuatavyo. Tunaanza kuelekeza utaratibu. Kwa kifupi, Imam Muhammad rahmatullahi alayhi siku hizo alikuwa mgeni katika msikiti fulani, akafukuzwa. Mtu mmoja akampokea akampa ugeni nyumbani. Usiku yule mtu alompokea Imamu Ahmad alikuwa akiswali usiku. Wakati anasali usiku, tumeelewana eh? Imamu alimuona yule bwana anaanza kufanya istighfar, kisa kirefu. Mwisho akamwambia, kwa nini kabla ya kuomba dua unafanya istighfar? Akamwambia, kwa sababu nikifanya utaratibu huu hakuna jambo lolote namuomba Allah isipokuwa ananipa. Ambia, kwa hiyo wewe dua zako zinakubalika? Ambia sana, lakini sharti nianze na istighfar. Ila jambo moja tu ndo sijapewa nalo nasubiri. Akamwambia, lenyewe lipi? Ambia, natamani kumuona Imamu Ahmad bin Hanbal. Kwa nini unatamani kumuona? Ambia, uchamungu wake, elimu yake, na hizi zote ni athari zake za elimu zake tunaoyafanya. Ndo pale Imamu akamwambia, hata hilo la tatu lenyewe ushajibiwa, Ahmad bin Hanbal ndo mimi hapa nyumbani mwako. Yule bwana akalia sana, akafurahi sana. Sasa nataka kusema kitu kimoja, vitu vinavyosababisha tusirehemewe, kwanza madhambi. Dhambi ni nuks, huwa musabbibu hirmanu taa. La kwanza hilo, dhambi inasababisha kunyimwa wewe taa. Unatia nia, mimi nitasali qiyamu layl, unaamka alfajiri. Dhambi huwa musabbibu hirmanu rizq. Ilikuwa riziki ikufikie, msaada umepewa, mpelekeshe nasoro, lakini ule msaada unadonyolewa mpaka unaishia huko huko ofisini, kwa sababu kuna dhambi umeitenda, ile riziki haiji. Dhambi huwa musabbib hirmanu ilmi, elimu wewe ukanyimwa. Ntasoma usomi kwa sababu ya dhambi. Siku miongoni mwa siku, Imamu Shafi alikuwa msomi, alikuwa na kichwa kizuri, anahifadhi sana, lakini mwisho wa siku ilifikia stage Imamu Shafi rahmatullahi alaihi akawa hawezi kuhifadhi kwa sababu aliona mguu tu wa mwanamke, ndo akatoa zile diwani zake muhimu, shakautu ila waqi'i su'a hifdhin wa arshadani ila tarki almaas wa akhbarani anna alilma nur wa nuru llahi la yuhda liasi. Elimu inanyima hivyo. Basi pia dua zinazuiliwa na madhambi. Kwa hiyo usiku ule tutakaposimama tutaanza kufanya istighfari pamoja na toba ambazo Mtume mwisho mwisho wa uhai wake alihimizwa afanye.
Fastaghfiruhu innahu naam, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruhu innahu kana tawwaba. Wataalamu wa Qur'ani wanasema Suratu Nasr ni sura ya mwisho kushuka jumla kwa utu uzima wake, yani bila kipande, lakini hatumaanishi kwamba ndo ya mwisho. Aya ya mwisho kabisa ipo katika Suratu Baqara, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Hii ndio ya mwisho kumshukia Mtume, na aya za jirani na mwisho al-yawma akmaltu lakum din, lakini ya mwisho kabisa ni hiyo aya. Lakini sura ile ilishuka kwa ujumla wake baada ya miezi mitatu kutoka Maka ilikuwa ni Suratu Nasr, na ilimhimiza Mtume kufanya istighfar za sampuli hiyo. Kwa hiyo usiku tukisimama tutafanya istighfar za aina nne. Istighfar ya mwanzo nitatoa na fadhila zake. Dua kubwa hii, wote tuna madhambi, ubinadamu ni kukosa. Mbora wa kukosa ni yule anayetubia kurudi kwa Allah. Istighfari ya mwanzo usiku huo tukiweka hisia machozi na hatumwabudu Allah mpaka tuwe na sifa tatu kwa tatu, thalatha bi thalatha, thalatha bi thalatha. Sifa ya mwanzo kabisa tutamwabudu Allah tukiwa na tawaju tama. Lazima tuwe na al-udhu wal-khushu wal-hudhur. Ibada ni roho. Sayyidina Ali radhiyallahu ta'ala anhu alimkuta mtu anafanya istighfari. Mnazijua zile istighfari ile? Kama mtu sijui anakuwa nini, akaambia ish tafal, nini unafanya? Ambia analeta istighfar. Ndo yale tu. Bwana Yanga kali, afu mtu hata asemi Yanga inatisha, eti ndo anafanya istighfar namna hiyo. Simshai kuona hivyo. Wengine hata hawafanyi hivyo, wanahesabu, wallahi wanahesabu. Mtu mmoja alikuwa anaonekana na tasbihi na kanzu anapita mtaani muda wote yuko hivyo. Mwamba anatisha. Sikapiga mia 45, 46, 47, 48, 49. Umeona sasa? Sasa akamwambia unafanyaje? Ambia analeta istighfari kwa Allah. Ambia hiyo istighfari yako yahtaju istighfari aidan. Hiyo istighfari yenyewe unaoifanya jamani, application kwa Mungu, ile barua. Mimi juzi nimeenda benki hapo Western Union. Tumeelewana eh? Ile barua nilivyoandika au ile risiti, tarehe ilikuwa ya jana 3, sio eh? Nikaandika 2, nikakanseli, nikaandika 3. Ile kukanseli ile tarehe ile wamenirudisha, sema labda hela sio yako sheikh. Kanseli hiyo, tia saini yako mbele. Hiyo ni benki tu, ndo kwa Mungu uombe ovyo ovyo. Mnasema dua hazikubaliki. Dua zina taratibu na sharti. Sharti ni hizi. Tena naweza nikasema sio kila mtu anayekwambia naomba dua ataomba dua na itakwenda. Mungu ni mtoaji lakini hatoi ovyo ovyo. Maana leo Tanzania na sisi mashallah mashallah, mtu akijisikia kupiga dua tu naye anapiga dua. Tumeelewana vizuri eh? Dua hizi Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja kutufundisha, na dua ndo hizi hizi waliopita kabla yetu wakifanya mambo makubwa, kwa sababu walikuwa wanatulia kwenye dua. Dua ni ibada, na ibada yoyote ina masharti. Hivi kuna ibada isiyokuwa na masharti? Hiyo swala yenyewe kasali ovyo ovyo kama hujatafuta balaa. Kwa hiyo sharti yetu ya mwanzo katika dua ni ile sifa ya kuwa na tawaju. Tawaju yetu ya mwanzo al-udhu huwa al-musamma. Jambo la mwanzo lazima tuchukue udhu. Wenye wilada na hedhi haiwahusu kwa wakati ule, kwa pale wataitikia kwa pembeni. Si unaona hata kwenye Idi, wataatazilu alhuyyadh almusalla liyashhadna alkhair wa da'wat almuslimina, wenye hedhi wakae pembeni ili haiwahusu kukaa pale pale. Kwa hiyo jambo la kwanza la umuhimu katika dua hii ndio natoa mwongozo. Jambo la mwanzo kabisa udhu, alafu iltijahi alqibla, kuelekea qibla. Lazima tuelekee haram Makka kwa elimu sahihi ya qibla. Sifa ya pili baada ya tawaju kuna tafakkur, na hili ni jambo kubwa.
Tafakkur, kama itatajwa subhanallah, hii subhanallah si jambo dogo, lazima tafakuri ije kihisia. Kweli Allah ameepukana na kila udhaifu na kila uzembe na kila aibu na kila upungufu. Subhanallah. Ndio maana waliopita, mtu akisoma tu bismillahir rahmanir rahim, upepo unasimama, kiraa kinasikilizwa. Wamtazul yawma ayyuhal mujrimun, wamtazul yawma ayyuhal mujrimun, wamtazul yawma ayyuhal mujrimun. Anasoma Imamu Abu Hanifa aya hiyo mpaka asubuhi. Mwingine sahaba akawa anaisoma haendelei, kipembe cha mlango akasikia sauti ya majini. Kwani hakuwa na aya zingine za kuendelea? Umeng'ang'ania aya hiyo hiyo, tayari ushawaua majini watatu kwa hofu ya Allah. Washakufa majini watatu. Ilikuwa Qur'ani kweli, sio rasman, toka moyoni. Mtu ilikuwa ni sunna. Inna lilmuttaqina fi jannatin wa nahar. Basi anatabasamu fi maq'adi sidiqin, akisoma pepo anatabasamu, tabasamu. Akisoma habari za moto analia, anaogopa. Wewe ukisikia inna jahannama kanat mirsada, la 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 la, nini wewe bwana? Nini wewe una matatizo gani? Matatizo yako yepi? La taqrabu zina innahu fahishatan wa saa sabila. Mtu mmoja pale pale ilikuwa sala magharibi, mtume anasoma kadondoka kafa swahaba. So aliyafanya hayo. Kwa hiyo jambo la pili, tafakkur katika dua hii. Jambo la pili, tutajitahidi kujinuiza, na ni kawaida yetu tafakkur. Yani ndo nakupenda siri ya dua mabwana. Usiniambie ya maneno shekhe tumesoma sana, awesi unajua Sheikh Omar, kuna kusoma dua na kuna kuomba dua. Umenielewa? Wallahi Sheikh, ud'u lana, tuombe. Basi angalia hicho Kiarabu cha nyo, rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina allahumma ij'alna mujtama'ana hadha. Kazihifadhi dua. Haombi dua, anasoma dua. Ni dua mathur kweli, kaziomba mtume, lakini hamna chochote. Na mtu na midua yake yote aliyohifadhi, na anaenda kwa washirikina kupigwa ndumba. So wazimsogezi popote, hazina roho. Sheikh Omar, narudi kwako tena. Wengine wanajua ili dua ikubalike ni kuweka maspika makubwa. Na ya Allah, ya Allah, ya Akbar, kufoka foka, basi ukamkuta mtu anaanza vile vibwengo vibwengo, dua kali. Acha mambo yako bana, dua kali ya kwenda wapi? Si spika zile, si hata Wakristo wanatembea na ile zile. Yehova, ya Yesu, wasasoka, esakala, fire, fire, fire ya kwenda wapi? Akipita kwa mtu mwenye vibwengo, na upako wa nini bwana we? Jini hataki kufokewa fokewa. Si mtume naye angefoka, mtume alikuwa na spika. Tunaenda kidogo kidogo, lazima tunywane tati. Dua. Dua. Halafu lingine, Sheikh Omar, hisia ya mtu si dini. Sio kwamba Osman Michael anapenda kufanya hivi kwa hiyo ndio dini kwa hivyo. Hapana. Jazba yako itawaliwe na elimu na hekima na kivuli cha Mtume Muhammad. Yaani ukifika pahala unatakiwa uwe mkali, hata kama sifa yako ni upole, kama dini imekutaka hivyo uchange. Sehemu nyingine kama unapayuka, dini haikutaki kufanya hivyo, kaa chini. Dua. Na jingine Sheikh Omar, tuongeze. Mashekhe si tunaofanya dua. Tumeelewa eh? Tunawaaminisha watu dua zinatenda maajabu, dua zinafanya hivi, lakini maneno yote tunataja hizo sadaka zao. Yaani si tunaneemeka kwa sadaka zao. Wasipotoa hatujapata chochote. Hii ni hadaa. Umeelewa eh? Hii ni hadaa. Watu waelekezwe kwenye dua kama dua. Na mambo ili kufunguka si pesa peke yake. Kuna watu wana kesi.
Mwisho unamkuta mtu kashahudhuria sana, yeye ni kutoa sadaka tu kuwapa mashehe, matumbo yanakuja, yeye yuko pale pale, aendelee chochote, ndo kaibiwa hivyo. Umeelewa eh? Tunaenda kidogo kidogo. Chuma cha mkunanga utanisamehe. Hakuna kuibiana katika Uislamu. Na hii dini yetu si dini mbao kwamba ukisema tu hivi basi. Ni dini ya hoja. Kwa hiyo jambo la mwanzo kwa upande wetu tutakavyofanya dua hivi ni kama ifuatavyo. Sifa ya pili tafakkur, sifa ya tatu tadabbur, mazingatio. Lakini ibada ina nguzo moja. Ibada unaoifanya ikufikishe daraja la ihsan, na yenyewe antaabudallaha kaannaka tarah, kumwabudu Mungu kama unamuona. Kama imani hiyo huna, basi umwabudu Mungu kana kwamba yeye ananiona. Hata ile ukifunga sala, Allahu Akbar, vuta hisia Mungu yuko mbele yangu au ananiona. Kama hiyo hisia hamna, basi hebu acha kwanza, tafuta ile hisia, uwe kiroho ndani ya sala. Tumeelewana eh? Kisha tukishaweka nia hizo, tunaanza na istighfar. Tunasema astaghfirullahil azim wa atubu ilaik, astaghfirullahil azim wa natubu ilaik. Hii tutaisoma mara 100 istighfar, ambayo itaanza kutudondosha machozi. Na wewe ukitufuatilia katika dua hii live, wallahi chakula kina utamu wake. Utamu wa chakula, hata hiyo biriani haina thamani mpaka utie chumvi. Na chumvi ya dua, machozi, toa machozi. Machozi yana thamani weye. Mpaka Sayyidina Abubakar ni Siddiqi anasema kama huwezi kulia kwa ajili ya Allah, basi eti kama unalia, hilo lenyewe linakutosha. Acha bwana. Kumbe hata uli macho makavu, hilo lenyewe linatosha. Amir al-Mu'minin Umar anasema kulia kwa ajili ya hofu ya Allah ndo mzizi wa hekima. Na alikuwa akilia Abubakar ni Siddiq, yale machozi yanatia kwa ndevu zake, kwa sababu sehemu inayoingia machozi hayatoingia motoni. Hal bakaita lillah, ushawahi kulia kwa ajili ya Allah au macho makavu au ni qaswatil qulub? Allah anasema thumma qasat qulubukum qulubukum qulubuhum qulubuhum min dhalika wa hiya kalhijara au ashaddu qaswa wa inna min alhijara lama yatafajjaru minhu al-anhar. Watu macho magumu, bora ya mawe yanatoa maji. Wa inna min alhijara lama yashaqqaqu fayakhruju minhu alma, tena mawe mengine yanapasuka na maji yanatoka. Wa inna minha lama yahbitu min khashyati llah. Mara nyingine utakuta jiwe linadondoka, halidondoki hofu ya Mungu, lakini kuna moyo hautikisiki haulii. Kwa hiyo chozi, chozi, kila anayesikia maneno haya hata akiwa peke yake ajifunze kulia. Masahaba amelia, Mtume kalia sana. Na wewe lia kwa ajili ya Allah. Kwa nini tusikucheke Ramadhani nzima hujai kudondosha hata mchozi? Siku moja tumeenda kundi yetu ya siku 40 Sheikh. Katika ile kundi tulikuwa na mzee mmoja wa Kiarabu na mzee mwingine wa Kisomali. Basi yule mzee wa Kiarabu alikuwa na kitambi. Sasa tulikuwa tukipiga dua za machozi, tulikuwa tukiambiana jamani, dua za machozi. Tuna ya Allah, waja wako wanyonge Allah. Sisi si lolote ya Allah, si lolote, si chochote, lakini tunakuwa si usiku na mchana ya Allah. Ya Allah, tusamehe Allah, waja wako wanyonge Allah. Sasa yule mzee anaanza kulia, sasa kile kitambi, ile tumbo linacheza. Sasa yule mzee wa Kisomali, wewe wenzie tunalia, acha akauke kucheka. Anacheka kuliko huyu mzee vipi? Kaambia mbona unacheka? Ambia kwani mnalia nini? Ambia wewe uko wapi? Kesho naye kaanza kulia, moyo umepata ulaini. Tuwe tunalia. Sawa eh? Baada ya istighfari hiyo, istighfari ya pili muhimu. Istighfari ya pili muhimu, kalmatain khafifatan ala lisan thaqilatan ala almizan, sio habibatani ila arrahmani jalla jalal.
Maneno mawili Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mepesi kuyatamka, yana uzito mkubwa kwenye mzani wa muumini, alafu Allah anayapenda. Sasa haya ukiyasoma kwanza umemfurahisha Allah. Ukiyasoma mara 100 uwe na madhambi kama povu la bahari, yote yameondoka. Kwa hiyo kinachosababisha tusifanikiwe ni madhambi. Maneno yenyewe ni haya tunayasema mara 100, huku tunalia, huku Allah anafurahi. Subhanallah bihamdihi, subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Usiku huo mara 100 tunayafanya haya maneno. Kisha tukishamaliza tunaingia istighfar namba 3, babu lao. Maneno haya yanapatikana katika suratu Anbiya, wadhannun idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Hii tunaisoma mara 110, siri yake ipo. La ilaha illa anta tunaisoma mara 110 kwa sababu ni adhkari ambayo yenyewe fihi ajabun, awaluhu tahlil wa wasatuhu tasbihi wa akhiruhu al-iqrar. Mwanzo mna la ilaha illa Allah, kati kuna tasbihi, mwisho kuna toba. Hii alivyoisoma Sayyidina Yunus alitoka kwenye tumbo la cheo. Kwa nini wewe usitoke jela? Kwa nini usitoke kwenye umaskini? Kwa nini usitoke kwenye maradhi? Kwa nini usitoke kwenye kitu kadha wa kadha? Hii aya ndani ya sura hii mbele mbele Allah anasema fastajabna lahu wanajainahu minal ghammi wakadhalika nunjil mu'minin.
Sharifu Michael wewe.
Hizi ndio dua, sio nini wewe bwana, maneno mengine hata hayaeleweki. Anasema fastajabna lahu, tulimuitikia. Ni sharti kila anayesoma hii Allah amuitikie. Anna wa'da Allahi haqq walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Promise za Allah ni za kweli, watu tu hawajui, wanapayuka payuka. Allah ndo wa kukimbiliwa. Watu wote hata wasiokuwa Waislamu naambia fafirru ila Allah, kimbilieni Allah. Huyu ndo wa kumuomba. Wewe nenda kila siku kagonge mageti kwa Wahindi huko udhalilike kila siku unaitwa omba omba. Wao Mungu wao nani? Wewe Mungu wako nani bwana? Hakuna kuomba mtu, fursa hiyo hatupo. Hao makhluki tu, viumbe wamejaa nukswani na aibu tupu. Fafirru ila Allah khifafan wa thiqala, kimbilieni Allah, kimbilieni Allah. Kwa hiyo tukamuitikia, wanajainahu minal ghammi, katika mtanange alokuwemo tukamuokoa. Allah hajabakisha, wakadhalika nunjil mu'minin, hivyo hivyo tutaokoa waumini. Hii pekee yake tu inakutosha. Tutaisoma mara 110, na tukisoma kwa yakini akida yetu ndani ya masaa 12 majibu yanakuja. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Tupo watu karibia 50 tunaisoma kwa usingizi kwa usiku wa Jumatatu kwa vilio vilivyotawala. Tunamlilia Allah. Kana hata sala zako za faradhi haziko sawa sawa. Hapo hatujamaliza, tunakuja salatu naria, ina siri yake. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tama ala sayyidina Muhammad alladhi tanhalu bil uqad wa tanfariju bil qurabi wa tuqla bil hawaij. Hii peke yake mara 100. Lisali na kata na kitu mara 100. Hatujamaliza, tunakuja sala ya mtume ya kuondosha maradhi. Allahumma salli ala Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa quti. Huku na michozi inapigwa mara 100. Swala za aina 5 tutafanya sala za aina 5 za mtume salama zote. Kisha mwisho tutamalizia ile sala fupi, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma salli. Tutaifanya nayo hii, tutaifanya kwa wingi, itukarimishie idadi kama mara 2000 mara 3000. Kwa idadi tuliokuwepo pale tutapata kama watu 30,000 hivi idadi yake. Hii sala ya mtume, najua mwenye jini pale akai, mwenye uchawi anatapika hapo hapo. Hii habari yake nzito hii swala. Hii ndio siri ya mambo yetu.
Tukishamaliza hapo, bado hatujaswali hapo, bado hatujaswali ndugu yangu, tunaingia kwenye kitabu ni Mujazul Mabna walakinaha adhima al-maana. Kitabu hichi Adiyatul Mukhtara li shahri Ramadhan al-Mubarak, ni dua maathuri zilizochaguliwa, dua za hatari. Dua ya mwanzo kabisa ambayo tutakaisoma katika kitabu hichi, silesema wazazi wetu wanatuhitaji tukiwa hai au tukiwa tumekufa. Wa hadhihi hadiyatun adhimatun lilwalidain, wazazi kwanza tutawapa zawadi. Allah asema wala tansau alfadla bainakum, usisahau fadhila, wametuzaa, lazima tuwape zawadi wakiwa hai au wamekufa. Hizi dua, hii dua itasomwa. Ikishasomwa hii dua usiku huo kwa machozi ya hali ya juu, nitakushangaa hukutuma jina la mzazi wako na we mwenyewe hukushiriki katika dua hii. Tukishamaliza katika dua hii, kisha baada ya hapo tutaanza kujiombea zile dua karibia zote Mtume kasoma. Tutazisoma hichi kitabu kizima, hichi kitabu kizima. Tukishamaliza tunafunika, tunaifuata Qur'ani al-Karim. Qur'ani we. Tukishaingia kwenye kitabu kitukufu cha Qur'ani pale, tunaifungua suratu Yasin, likulli shay'in qalbun, qalbul Qur'an Yasin. Ukisema ummul Qur'an, mama ni msingi, mama ni kiongozi, mama ni Suratul Fatiha ndo mama wa Qur'an, lakini moyo suratu Yasin. Mtume asema anatamani suratu Yasin ingehifadhiwa kwa kila moyo wa muumini. Hii Yasini ina mambo mengi kweli kweli, mpaka maiti tumeambiwa tuwasomee suratu Yasin. Chakula kikiwa hakitoshi, soma suratu Yasin. Mzazi azae kwa urahisi, soma suratu Yasin. Ukiona sehemu kuna majambazi wamevamia, sio haraka haraka kupigia polisi, anza kusoma suratu Yasin. Na ukisoma suratu Yasin mbaya hakuoni. Mtume sallallahu alaihi wasallam nyumba yake ilipokuwa tahta hiswari, aliambiwa soma suratu Yasin. Yasin ina siri na sehemu yake iliyokuwa kali, salamun qawlan min rabbir rahim, pale pana siri takuja kuitaja. Sasa hii suratu Yasini ilivyo katika aya zake, kuna vibwagizo vya aya vinaishia mubin. Hizi mubin ndani ya suratu Yasini ziko 7, kila mubin moja. Kama unataka mali na uchumi na pato, unasoma suratul Waqi'a. Kama unataka amani na furaha, ndoa itaka kuvunjika, utaka kuachwa, utaka kuacha, utaka kufukuzwa kazi, unatafuta amani na furaha, soma suratu Inshirah, alam nashraha 10. Kwa hiyo sisi tukifika pale kwenye mubini ya kwanza tutanyamaza. Bismillahirrahmanirrahim, alam nashrah laka sadraka wa wadana anka, ina siri yake. Tutaisoma mara 10. Kwa hiyo katika mubini 7 tutapata alam nashraha 70. Alam nashraha 70. Hizi alam nashraha zimekuja kumbashiria mtume wepesi. Alam nashrah laka sadraka, hii ni aya alisomewa na Sayyidina Jibril mtume. Alam nashrah laka sadraka, alafu warafa'na laka dhikraka, ndio alisomewa aya hii. Alafu akaambiwa wadhana anka wizraka alladhi anqadha dhahraka, huu mzigo aliokuwa ameubeba wa mawazo watu wabaya Maka, tukakuepushia huu mzigo wako ulitaka kukuvunja uti wa mgongo, kwa sababu fa inna ma'al usri yusran, pakarudiwa inna ma'al usri yusra. Sasa hapo na sisi tunataka tutuliwe mizigo ya madeni, mizigo ya kukosa uraia, mizigo ya kila kitu. Hapo machozi mengi na hisia. Hatujamaliza. Tukishamaliza hapo sasa, kile kibwagizo cha kuitikiwa ni yale maneno ambayo watu wa motoni watakuwa wanamlilia Allah. Ya Hannanu ya Mannanu ya Fattah, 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 ya Hannanu ya Mannanu ya Fattah. Walillahi asmaul husna fad'uhu biha. Sasa tutatumia majina ya Allah yale ya kujibu. Kuna password ya Qawiyu ya Muqit, ajibu ya Allah, ajibu ya Allah, ajibu ya Allah, ya Qawiyu ya Muqit, ajibu ya Allah. Yani lazima leo tutoe siri za dua mwanzo mwisho.
Ajibu ya Allah, ajibu ya Allah. Utaona usiku huo, usiku huo wa minal laili, mwenyewe katuambia wa minal laili. Haya si maneno ya Mtume, Allah ndo anatangaza. Fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqama mahmuda. Hiyo siri. Man talaba al-ula, Imam Shafi kaona fasahali layali, anayetaka umwambafai ni usiku. Sasa Allah asema na sehemu ya usiku jitahidi ziada zako hizo. Tukishamaliza hapo, kwa sababu ni mambo mengi sana, tukishasoma kitabu chetu na adhkari hizo, tutasimama kuswali rakaa 8 na salatu tasbihi itakuwa ya 10. Halafu tutasimama kuswali rakaa 2 za salatul haja, ambao rakaa ya mwanzo itakuwa Fatiha na Kafirun, rakaa ya pili itakuwa Fatiha na Ikhlas. Halafu tutatoa salamu, tutaomba Rabbana atina fid dunya hasana mara tatu, kwa sababu katika dua zote Mtume akiomba hii alikuwa anapenda sana. Tutaiomba mara tatu, witri na siri, halafu tutasujudu. Tukisujudu tutaomba dua zote tulizohifadhi vichwani mwetu na dua za Kiswahili na za kila pale, ndo tutalia kuliko sehemu yote ya usiku. Na rakaa moja tutapiga juzuu nzima, na ile juzuu rukuu yake itakuwa sawa na kiamu chake, itidali yake itakuwa sawa na hivyo. Alafu tukitoa salamu tutamwelekea Allah kwa kuitizama mbingu, tutalia sana pale. Alafu tukirudi ndani tutahitimisha na witri. Asubuhi yake tutaamka tukiwa tumefanya kichinjo, alafu tutaamka na saumu zetu na kujiweka mbali na maasi, na kila mmoja atawafuata watu wa aina tatu akawatake dua. Kila mmoja ataenda kumtafuta kiongozi mwadilifu, alafu kila mmoja ataenda kumtafuta mzazi wake amshike japo kichwa muombe dua, na tutaenda kuwatafuta wazee. Allah anawastahi wazee mvi moja ya mzee thawabu. Watu hawa wakatutilie dua, mambo yetu yapite, sisi pamoja na wewe. Waweza, ukiweza tuma majina yako tukuombee dua. Ukitaka kufanya vizuri zaidi, waweza ukashiriki na sisi vichinjo, usije ukasema sasa hapa itabidi tutoe sadaka. Sadaka ni muhimu kwa sababu sisi wenyewe tutatoa sadaka. Wote watakaorusha dua hii tutawakirimu. Tukienda kununua wanyama wa kuchinja hatutaki kupata na bei. Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Mungu ajawa maskini kiasi hicho, aka kambuzi nipunguzie bei bwana. Hakuna mambo haya, mambo ya Mungu hakuna kubahatisha. Tukikuta kuna kondoo huyo anauzwa 150,000, huyo anauzwa laki, tambia tupe huyo wa laki. Mazingira mazuri ya dua, si dua kujiachia. Hatutaki sijui kakatwa sikio, tunataka kumpa Allah hurufu mbaham, kitu kizuri kilichonona cha hali ya juu. Maneno ya mwisho, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Mungu anakubali vitu vilivyofanywa kwa uchamungu zaidi. Ili kuingia katika dua na ili kushiriki sadaka yako kama unataka kushiriki, nakupa namba 4. Dua itakuwa Jumapili, jiandae mapema. Dua itakuwa Jumapili, jiandae ndugu yangu mapema. Tutakuwa live katika dua hii inshallah. Jumapili kuanzia saa 7 usiku mpaka asubuhi. Utaona mambo mengi. Sisi tunaofanya hii dua kila leo, huo muda unatosha na unabakia muda wa ziada. Namba hizi. Shekhe, mimi nitaka kichinjo, nitaka mbuzi 50, nitaka ngamia 10, nitaka ngamia wa dunia nzima. Basi inshallah utaingizwa. Na kutoa mnyama haitoshi, tutakwambia fuatishia dua hii ndugu yangu. Lakini pia zingatia huu ufanyaji, siku nyingine ufanye mwenyewe. Si lazima kila siku Sheikh Othman Michael ndo akufanyie wewe dua tu, kwamba yeye yupo karibu na Mungu zaidi. Hizi dua hazina uchoyo. Hizi dua hazina uchoyo. Unaweza ukafanya vizuri zaidi ukakubalika kuliko hata sisi. Kwa hiyo pia tutakwambia hapo hapo, na sisi pia tuombee. Na sisi pia tuombee. Tutakuwa tumejificha sehemu wala si maarufu, tumekusanyika hapo tukimlilia Allah. Allah si anisifu bwana, innahum fityatun amanu wazidnahum huda. Vijana wa pangoni 7 wamejificha wenyewe, wamepiga dua zao, Allah kaleta hidayah bwana. Watu watatu hawa wa kaumu ya Nabii Isa nilowataja, Wamejificha pangoni wenyewe, wamepiga dua zao, Allah kaitikia. Ukisimama vizuri wala haina haja ya majority, Allah anaitikia. Na dua inamsibu mtu ambali popote. Usishangae kwa dua hii Allah akaupa hidayah ulimwengu mzima. Amali yetu sisi ni dua, na tumeacha shughuli nyingi za kidunia ili kufanya dua, kwa sababu tunajua sisi wenyewe dua zinatukurubisha kwa Allah. Tunachojitahidi shetani asiharibu karama hizi, kujiweka mbali na maasi, hasa uzinifu, wizi, utapeli, usengenyi na kila uchafu. We mtu anakuombea dua haswali hata swala tano, na hiyo swala yenyewe haijui, na mara nyingine hata janaba hajui kuoga. Wewe unataka dua gani hapo? Unaona mchezo wewe? Kuna mtu akikushika kichwa tu hapo, mashallah kun fayakun. Mtu akombea dua afujeuri, kiburi. Mtu mwenye kuomba dua tawadhu, hata akiwa mbele za watu anaficha ile makucha yake. Mashallah, hapana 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 hapana. Umeelewa vizuri eh? Dua zinatakiwa hivyo. Na ushekhe ndio wenyewe ule. Tumeelewana vizuri eh? Ushekhe ni kuombea na Mungu. Sawa eh? Ushekhe ni kuombea na Mungu, lakini mbali ya hivyo na popote insha Allah njoeni tutakuja kufanya dua. Siku zote tumesema safari safari. Sasa hivi nimeamua bwana. Wamarekani nyuma ya kamera hii wamekuja mpaka hapo. Tumeweka nyumba mpaka tumerejesha, unakuja. Waomani wamesema sana, lakini safari hii kwa ajili ya dua inshallah tutatoka. Tutatembea ulimwengu mzima kwa ajili ya fikra ya umma. Na sisi tukifika pahala hatujikombi kombi. Tumefika nchi hii, serikali ifanyiwe sisi tunaomba dua kwa pamoja, watu wote Allah awape hidayah. Sisi mkubwa kwetu ni Allah. Watu wote Allah awape hidayah. Na dua zetu sisi hazitegemezi. Mungu tunakuomba Sheikh Omar awe karibu na sisi. Sisi tunataka ukaribu na Allah peke yake. Peke yake kabisa. Hataki kuwa karibu na bosi fulani na tajiri fulani na kiongozi fulani. Hiyo hatutaki. Sisi tunataka tuwe na Allah, na hata huyo kiongozi tumuelekeze kwa Allah. Tumeelewana vizuri? Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.